Woza woza, welcome back to another Zoza Sportscast episode. Na leo we have been blessed with two buddies kwa set. Saa leo inaenda kuwa mbaya. So watu wa audio mkisikia tu hey, jo tuko na buddies kwa set saa.
Watu wa audio.
Now, kama unafikiria kutoka kwa hii channel, think twice. Think twice. Subscribe, like, share at the end of the video.
Kwanza ukifinya tu hiyo subscription hapo tu akoka inaleta Bajaber.
To hey, number 7.
Imagine.
Number 7.
Ting! Alafu finya tu hiyo bell hapo kando.
Wow. Wow.
Yenu iletangi hivyo? Yenu haina hiyo?
Bajaber fan club hapana
Aina hiyo.
Haina hiyo?
ina hiyo. Poleni. Hatukuwa tunajua.
Notice tumevaa viatu same. Naangalia like what?
Twins.
Oh, si ndio
Twins.
Aya.
hatuja twin.
Ona, leo ni baraka tupu.
But ni white. Ni white though.
Ni white.
Baraka tupu mzee, baraka tupu.
I'm like, what?
Anyway, to my left. Nataka jiintroduce.
What's your love?
Leo ni wao watajiintroduce.
Yeah.
Hatuta introduce. To my left.
Hi, everyone. I need to go. My name is Bree Mongina. I'm founder and owner of 1111 TV, and I'm a football supporter. I love women's football more than men's football.
Come on.
Yeah. I'm with Kiss Red Jersey. This is a team in Kisumu.
All right. All right.
Wow.
They were promoted this season.
Iko sawa.
Eish.
What a funny check.
We.
Hey, and to my father left, kando ya Jonito.
Uh-huh.
Okay, hi everyone. My name is Makumi Tabitha, the biggest Kariobangi Sharks fan in the world.
The only.
Yes. The one and the only Sharks fan everywhere.
Eish.
Yes. From Box to Box, representing. We have a KPL podcast called Town Dani. So we speak everything about Kenyan football. Yes. I'm glad to be here. Mara ingine.
Umekuwa hapa mara tatu nne.
I think so. Tatu hivo. Yeah.
Welcome.
Guys, chukueni notes, chukueni notes. Hizo pages zote zenye wame select, all those pages kindly take them down.
Wow.
Yeah.
And to my left.
Wakifinya inaleta nini? Wakifinya subscription.
Hey,
Bwana.
Bri akianza kukunemia wote.
Ah, ile moja tu.
Hiyo moja tu yenye ametambua.
Ile moja tu.
Hiyo moja.
Yo yenyu ni Bajaber.
Yetu ni Bajaber.
Oh, I sit tuko na wingi.
Hiyo moja tu.
Hiyo moja tu.
Acha niseme courtesy of Sheng juu anampenda Rooney Onyango. Hiyo ndio italeta.
Okay. Big shout out.
Mansur Okwaro. Best left-footed centre back.
Best right back in the world, Rooney.
Shee. Hey.
After Baron Ochieng.
Ati after Baranache toka sana.
Aya.
Mtu wa gelling. Yeah.
Oh, wait.
Oh, okay.
Nataka kuintroduce.
Oh.
Oh, and to my co-host, fan wangu.
Okay.
Oh, wow.
Fan wangu mbaya. Acha jiintroduce.
Hii mambo zinaendelea endelea huku. Tutakufanya kaa salasi ya wewe.
Yo ilikuwa crazy lakini. Nacheka na ilikuwa yo.
Sicheze, usinichokoze.
Pole, makosa ni yangu.
Wagwan, Jonito, na tunaingia leo kwa trivia.
Yeah.
Unaona wanataja taja hapa majina, wanawastua.
Tunaanza na trivia.
Wacha tuone kama
Imagine.
Oh my God.
atawashtua hapa. Acha tuone.
Wanawastua stua.
Wacha tuone.
Kani mbaya mpost.
No.
It'll depend.
Leo tunaingia deep end tukikuja shallow end.
It'll depend, but
Good.
Mko on, si ndo? Lakini nyinyi ni mavete.
we haven't even seen how many questions, but so go
Na inafaa kuwa tu hivyo.
Oh my God.
Na by the way hatuja Google, just so you know.
on.
Lie.
We don't know, but so if you know.
Just saying, just saying. Okay. Lakini niko hapa hivi tu kwa prove hatuja Google.
Okay.
Ni mambo yenye mnajua.
Okay. We shall see. Up kuna women's football.
And you hope. Hope ni bure.
Hey.
Shida ilikuwa kuhope.
I know.
Like hope ni bure. So Kiragu ndo tupeleka first 10.
Yeah. Sawa.
I first 10.
The first 10.
At the first 10.
Damn, how much? Hey, damn. Okay.
I'll in exam.
Am I winning something?
Yeah.
Oh, what am I winning?
Question mark. Unachekilia Super Mario, kale ka box fulani ukigonga na kichwa ina kuanga na question mark.
So, tutaona hadi hizo majibu mtapata.
Utapata. Utapata, mtapata. Anyway.
Go on.
So the rules, please tap, tap, tap tu, tap hata simu yako tu ama
Your way.
Bora tu tap.
tap tu, tap tu.
Football can kill you.
Go on.
Double tap on the screen. Double tap on the screen.
Yeah.
Usishout isikae, tap tu.
Oh.
Wait, unataka kusema ita sound market.
The first to tap.
That's what you're saying.
Asi hivyo. Previously tunasema tunawambianga hivyo alafu tunajipata watu wana shout nini kina Nyash.
Okay.
Okay.
Yeah.
So for orderly stuff, tap tu.
Wow. Oh, no, wako.
Double tap on the screen.
Tap tap.
Ah, go on.
Aya, Kiragu.
Na inaonekana leo mmetense, but anyway.
Before majibu zipote.
Kiragu Katambe.
Yeah.
Aya, number 1. Mko ready? Which club won the first ever league title after the KPL was rebranded in 2003?
Hey. So Gor Mahia. Gor Mahia.
Gor Mahia.
Oh, you are not like canceling.
Aya, shapoteza.
Oh, sawa.
See?
Sasa ni wewe. And you have 5 seconds, by the way.
2003.
Oh, we were born.
Wow. Ulinzi Stars.
Correct.
Oh, it's Ulinzi.
One point.
Yeah.
Your favorite team.
Damn.
Damn.
I wasn't born.
Oh, umezaliwa 2003.
Oh.
Oh my God.
Next.
Haya, wacha tuzibe hiyo comment. Wacha tuzibe hiyo comment na question number 2.
Serious.
Nimekuacha na miaka ngapi?
Next.
Which two teams?
Serious. Hey, okay.
Which two teams were involved in the 2012 match-fixing scandal that led to a major investigation?
2012.
Yeah.
Ulikuwa umezaliwa leo?
Ah, tafadhali check.
Okay. Okay.
Homo sapiens in it.
2012 hata nilikuwa wapi?
We.
Time.
5.
Out pia hata hint. Kwa nini nakaa Tusker?
Sema tap kama ni hiyo.
Kani hiyo tap.
Tap to.
Oh, Tusker.
Verse.
Ni Tusker.
5.
Ngoja, wanaitwa aje?
4.
Wazito.
Hey, 2012 Wazito.
Z.
Hao ndo najua walikuwa kwa majuzi.
5.
Gor.
4.
Verse.
3.
Gor NAFC.
Karibia.
Mi sikumbuki.
Okay, umepata moja.
Karibia.
Gor.
Walai.
Yeah.
Umepata AFC.
Oh, really?
Hiyo team next ilikuwa Sony Sugar.
Hey, surely.
So, mepata.
Hata sikuona wakicheza.
Sijui tumpe half a mark.
Hakuna si.
Producer, unaonaje half a mark inakaa kuingia?
Guys.
Sawa, amekata.
Amenoa.
We.
Sawa.
Aya.
Question 3. Which team won the KPL title in 2013, ending Gor Mahia's 18-year league title drought?
Okay. Bria ametap.
Ametap.
Tusker. Sile walili 2030.
13.
2013.
So,
Amesema Tusker. 5, 4, 3, 2, 1.
Eh, yes. Ni ile walikuwa nalia.
Johnny, tunaweza tusomea eti?
Nakumbuka tu Gor wakilia lakini sikumbuki ilikuwa lini. It wasn't Tusker.
okay. Mmemalizana na yeye ama mimi try?
Tushamalizana na yeye.
Oh, so you didn't give Makumi.
Oh, so ajapata.
Wacha tu confirm na sources.
Oh my God, guys. Wow. So mko na answer?
Tungeanza tu na episode.
Wait, mko na answers? The mko sure je
Hawajafanya due
Tuko na answers.
tulikuwa right?
Tuko na answers.
diligence.
Mko na answer. Ah,
Ah, nini
Tuko na answers.
yeah. No, we don't want.
mnatafuta?
We don't want.
Unajua makosa ni tukionyesha mark sheet.
Yeah, which one that you don't have?
Mse alikuwa
Tuko nayo?
That you don't have?
amekupea jibu.
Why is it checking?
Yeah, mse alikuwa amekupea jibu.
Nilikuwa nimewapea jibu.
God.
Okay, the question was when you only end Gor Mahia's. Haikuwa inafaa kuwa hivyo.
Ilikuwa inafaa kuwa?
Like, okay. Yeye ndo ameset, aliandika hiyo swali vibaya.
Okay.
Nimeitaipo, nimenotice. Hiyo tutaweka kando.
Na bado ukatusomea
Sorry.
Hiyo.
Okay, so what was the real question?
question.
Makosa ni yangu. Sorry guys.
Oh, ni sawa, but what was the question?
Makosa ni yangu.
Yeah.
Nitaset ingine, sorry. Haya, number 4.
As in ati hakuwa na question.
Sorry, makosa ni yangu guys. In which year did Sofapaka win their first and only KPL title?
Wow.
Kai.
Then nimenotice sasa.
209.
Uko juu.
So, 2-1 ama
Yeah, 2-1. Which KPL club was relegated in 2021 despite being one of Kenya's oldest and most successful teams?
tap.
By that up.
I wrote paint.
Ayon rahisi, ayon
Ni
Hatuna choices.
rahisi, ayon rahisi.
rahisi, ni rahisi.
That one is easy.
Relegated
2021. 5, 4, 3,
AFC.
Kakamega Homeboys.
Zi.
2, Mathare.
I
Oh, by the way, wamerudi ligi last season.
2021. Wait, it wasn't 2021.
Ilikuwa
No, it was the
Oh, walishuka.
2021, yeah.
2021-22 season, and then they came back the
Wakarudi.
And then wakashuka.
22-23 season.
So and then wakashuka.
Who was Who was the KPL top scorer in the 2015 season?
Jesse Were.
Correct.
Kumbe wewe nilikuonyesha answers zangu.
Bonus, bonus. Bonus, bonus.
Tunajua tulikuwa tunapitia hii kitu
Hapa hivi ndio inakuja.
Unajua kwa nini
Sato.
Bwana?
nimeshika Jesse Were?
Ehe.
June 2015 he had the most hat-tricks in the league ever.
So alipata
Gosh, hii ilikuwa bonus question.
Tulikuwa
Nilikuwa nahurumia Bri.
So ndio nilikuwa najua.
tunaipitia.
Okay.
Tulikuwa tunapitia Sato.
Aliniambia Wikipedia imeupdate KPL history.
Nilimwambia.
So
Tukapitia.
It has everything.
alikuwa na the most hat-tricks hiyo time.
Yeah, hiyo 2015.
Okay. Number 7. Which KPL club was expelled from the league in 2019 due to financial difficulties?
Wazito.
Z.
Expelled due to financial.
Yeah.
Financial reasons.
So was it Wazito?
Hiyo sijui.
Hata mi nililearn nikiseti hii swali.
2019.
Yeah.
Wazito.
5, 4, 3, 2, 1.
Mathare. Hi. It was what?
Sony Sugar.
Unjo mi sijione hiyo club ikicheza but sawa.
Hiyo singepata.
Really?
No.
Unajua sasa tulikuwa high school, ulikuwa primary.
No, namwangalia, I'm like, what are you saying?
alikuwa
Sony
Nilikuwa high school.
Ulikuwa
tunamtumia
Sugar me.
kindergarten.
success card.
I did you ZJ hizo clubs.
Alikuwa play group.
Anyway.
Niambia Jonito tucheze an easier game akakataa.
Usijali, hiyo game rahisi inakam. Inakam.
Si yenye nyinyi mmeset.
Anyway, which team won the KPL title in 2016 after Gor Mahia had won 3 consecutive titles from 2013 to 2015?
Tusker.
Yeah. Ile swali ni Bri angewai, by the way, come to think of
Kwa nini
Jibu
nimesema hii Tusker
it.
ni Tusker.
mpaka inabo?
Jibu ni Tusker.
Okay.
Umechoka na hiyo jibu.
Number 9, which Kenyan club reached CAF stages in 2019?
CAF
Kakamega Homeboys.
CAF.
Kakamega Homeboys.
Confederation Cup in group stages 2019. Z.
2019.
Kakamega.
2019, yeah. So Bri ashapoteza hiyo.
You know finally nilienda kuona. Oh, group stages. Oh, they hadn't.
Yeah.
Oh, ni wao walicheza. Okay, nimekumbuka.
So hiyo ishakupita. Kwa kuna jibu correct imekupita. 5.
Gor Mahia.
Correct. Number 10.
2019.
Maten.
Who scored the winning goal for Tusker FC on the final day of the 2021 FKF Premier League season to secure the title? Hii nayo nilikuwa hapo kuwitness wala.
I wasn't even there.
Ni mtu najua.
Oh, lakini
Anacheza sahi?
Mbaya.
Eric Kapaito.
Sasa ako majuu.
Hapana, hapana,
zi.
Ako majuu sahi.
hapana.
Hint, ako majuu.
Ai.
Okay, try juu mimi
Watabako
Aya, acha niwapee hint ingine moja.
nimeshaanguka.
Ako Sweden. Ako Sweden. Nikiweza sema hiyo team mtapata na sitaki mpate.
Nimejua ni nani.
5
Sweden.
Lakini jina yake imepotea.
4 3.
Hapana. Hakuna nini nywele hapa.
Au tupie the hints.
Ngoja.
Nishawapea 2.
Ah.
2.
Ngoja.
CG?
Tupe time, usitupe jibu.
Sawa. Hii basi tutaichorea.
Sweden Tusker.
Jina yake inaanza na letter gani?
Si ndo nilikuwa.
Sawa. Initial zake za majina ni H, H M.
Where's the H? Where's the H?
H M.
Where's the H?
Tusker.
Me do not.
Aya, acha basi niwape hint rahisi. Akicheza alikuwa na dai huku kwa kichwa sana sana. Hiyo hint mnaweza wai.
Eh, bro.
Bri, usipopata hii hint. Kai, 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 kai.
Ungeniuliza football ningekwambia.
Hii nayo najua Matena atawai. Matena anaweza wai hii. But Bri usipowai hii.
SG. SG. HM.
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 Tusker HM.
Where's the H?
Nani ako Sweden?
Hapa kutakuwa na makosa tukiweza time.
Sema, iseme tu hivyo. Iseme tu.
Haiko
Hakuna jina yenye inakuja. Ukajua jina ya mtu mwenye inakuja H, hata hajaichezea Tusker.
Same. Mi kwanza yako na initials zote. HM.
Ah, si huyo.
Na si watatu.
Si Mieno. Ati Humphrey Mieno.
Well, alikuwa Tusker still, but si
Humphrey Mieno alikuwa Tusker pia.
Yeah, si ndo ilitoka na
Si huyo.
Sema tu.
Hatambea na.
Henry Meja. Unajua Meja?
Unajua nilikuwa na Henry, but the only Henry ilikuwa inakuja ni Henry Omolo.
No. Wewe na wewe ulikuwa down.
M oh yeah, by the way.
But yezi kuwa ni yeye. Shit, Meja.
Aya.
Question 11 sasa inaingia kwa Junito hadi 20, 11 to 20.
Hey, surely.
Guy, 20 questions hapana.
Ni rahisi, hizo ni
Ni
Ai,
These are a
rahisi.
hapana.
rahisi.
lot of questions.
Z. Actually,
Ni
Ay, oh,
ni rahisi, si ngumu.
rahisi by the way. Kwanza hii hata mimi
Mmekuja kutuaibisha nyinyi.
I know.
nimechagua segment ile rahisi. Tuanzie, which coach guided Gor Mahia to an unbeaten KPL season in 2015?
Yo.
Mi hata najua Gor Mahia coaches.
2015. Hii inaweza wrong.
Sema, iseme hivyo.
5 4 3
Ya didn't
Ni msi alienda
2
Makumi.
nini Tanzania.
1. Nullified.
Logarusic.
Na Frank Natal. Aya, which Kenyan club controversially withdrew from the KPL in 2020 due to disputes with FKF?
Mimi sikumbuki. I won't lie.
2020.
Kulikuwa na disputes.
During COVID.
Yeah.
During COVID.
KPL.
Wakaenda NSL.
Kuna hint ni mwenye tu atasema basi wa kwanza. Iko na askari tu kwa hiyo jina yake.
Sony Sugar.
Sio Sony.
Aha, hii ishamtoka.
Mara Sugar.
Chemelil.
Zizi.
So hiyo club hata sasa hiyo hata nilikuwa nakumbuka kitu kama hiyo shit.
Hiyo ni club nitaenda kuangalia pia mimi. Chemelil.
Which
Even me, I'm like, bruh, what?
Chemelil Sugar.
Who?
another easy one, which club won the 2020 FKF Premier League title?
2020.
Si Gor Mahia. Si Gor tu. For the past so many years.
Wako ngapi?
Mzee, una keep count sio? Yo, yo,
Aya.
Isha, isha. Hii tunafanya for fun.
yo, yo.
We
But who
Sawa.
thank God.
Sawa. Sawa.
It's not looking good. Me, I don't know men's football.
Who was the KPL MVP in 2018 season?
Haina mnawai.
Hey, tulikuwa na MVP 2018.
Mbaya.
2018.
Hata ametajwa sahi, kuna mse tu amemtaja hapa sahi.
Yeah. Kuna mtu amemtaja tu saa hii.
2018.
Unacheki huyo, sema huyo.
Huyo.
Huyo, huyo, huyo.
Kuna mse amemtaja hapa.
Kulikuwanga na awards.
Yeah, kulikuwa na awards.
Come
Oh,
Yeah, zilikuwa.
on.
mi nakumbuka tu ya Austin.
What?
Tumemsema wapi?
Amechezea Tusker.
Yes.
Yeah.
Eric Kapaito akiwa Kariobangi Sharks.
Oh.
Yes. Which club was promoted to the KPL in bana.
Tulikuwa na awards.
Zilikuwa actually.
Oh, I'm shocked. Sorry.
Alikuwa top scorer hiyo season,
Kwani Olunga alikuwa anashindanga nini
Ilikuwa annex.
youngest player of the
zile times?
Bro, let me tell you, mi
season.
Ziliholiwa annex.
nimekuja women's football.
Eh?
Ziliholiwa annex. Hizo awards.
Hata sijui.
Sina nashangaa 'cause,
Sijui.
Which club was promoted to the KPL in 2018 and won the FKF Shield Cup the same year?
Kariobangi Sharks.
Yes.
Damn, mulitoka huko chini.
Kuna mtu alikuwa na Wikipedia by the way. Kuna mtu alilala YouTube walai.
Hapana, unajua kwa nini hiyo
Kuna mtu alilala
No, huyu ni wa Sharks.
nakumbuka? Acha nikwambie, hiyo nakumbuka juu ya Masud Juma.
Wikipedia hivi.
Juu yeye ndio alitulead. We signed him in the 2018 season. Yeye ndio akatulead to our first quarters. Alafu ndio akatoka akaenda. Ndio kwa maana nakumbuka juu ya Masud Juma.
Huyo ako na history ya Sharks.
Whew.
Mngeniuliza za Sharks ningepata, lakini
Angejibu.
Watu wamelala Wikipedia.
kazi za Sharks sijui.
Another easy one. Which former KPL top scorer later moved to Al Duhail in Qatar?
Ati easy one. Olunga.
Correct.
Yes. So now venye ni rahisi.
Leo nakuruka, leo na support Brie by the way. Come on Brie.
Ati kama.
11-11, hata fikisha 11 points.
I can't.
Wow.
Which KPL club had the longest unbeaten streak between 2017 and 2018?
Gor Mahia.
Yes. Ay.
Kwani mnauliza tu ya Gor Mahia? Kwani hizo club zingine hazina anything to
Hazina
Katika za
celebrate?
history.
ulinzi, hazina history.
Hazina history.
Damn, what are you trying to say?
Acha, who was the top scorer of the 2019-2020 FKF Premier League season?
Okay.
Omala. 20?
Martin.
Elvis Rupia.
2019.
Z.
Shit.
2018, 19?
2019-20.
2019.
Oh.
Hint player wa Ulinzi.
Enosh.
Yes.
Ochi.
Unaona? Atulizi vitu za Simuona?
Atulizi za ni peke yake za Gor na si za Sharks peke
Simuona sasa?
Muulize za Ulinzi na muulize za Sharks.
yake pia.
Tutapata.
Aya. Which club was awarded the 2021 FKF Premier League title?
Okay.
Huh? 21?
2021.
2021.
Ngoja na si Gor Mahia.
2021 KPL title.
Yes. Yeah, at least ulikuwa umemaliza high school. Kama ulizaliwa 2003.
I don't remember.
Na mmesema hiyo story ya Mwachi ipite.
2021.
Ehe.
AFC.
FC
Ay, FC.
Zi.
Sijui.
hawajawin since 1999.
Wow.
Kama si AFC ni Tusker.
Ama
Ni hizo.
Ni 1999.
So, chagua moja.
Tusker go Tusker.
Ipo siku lakini.
Tusker.
Imeenda.
Kakamega Homeboyz.
Tusker.
Tusker.
Kama si hizo.
Just say
Na
Kakamega
ipo siku.
Kakamega wajashinda
ishaibeba 2021.
Tutashinda soon.
by the way. Wameshinda nini?
Ka
No?
Super Cup.
FKF.
Oh yeah.
Hamjatuliza.
And the last one.
Which team won last season's?
We're not doing badly. Gor Mahia.
Gor Mahia.
Ah, next.
Sema wa kwanza.
Nimepata wa kwanza. Si tulikuwa na game ingine
Si hata moja.
Tuko sawa.
hapo. Tulikuwa na game ingine hapo ilikuwa rahisi.
We're not bad. We're not bad. We're not.
Wakakataa.
Tuko sawa.
Ah, hii ni segment ni at least hao ni maplayers mnajua, so
Wakakataa tucheze.
Yeah.
tunaenda tukialternate. Ni career path za maplayers wa Kenya.
Most of them may interact. Oh.
Okay.
Wamekuja hadi kwa
Uko sure?
Yeah.
interview zako, nimemwona hadi
Yeah.
Meenda kuwa watch hadi pale Jamu.
Eh, si tuna watch.
after post match naona akihostiwa hapo na
Pale. Sema, hi guys, we are back here with another.
Oh my.
Makumi.
Ah, zi.
Yeah.
Kill me right now.
Hatujisikii.
So how is the game? Nini, nini?
Hatujisikii.
Okay.
Ameshika mic zenu jo.
Sawa basi.
Hatujisikii. But hiyo ilikuwa swali.
Aya, anzia Kiragu.
Okay. Haya, hii ni career path as usual.
Eh.
Okay.
Hii tunaweza wachia mguess tu bila kutap. Siko sawa?
Hata tulikuwa tunataka, but sawa.
At least alikuwa na tap.
Uple
See, you see why she's winning?
We're not bad off.
Kwendeni huko.
Aya.
Umesema na follow instructions.
Okay.
Okay.
But hii
Ati anafuatilia.
Yeah, I know.
Wewe ni mjinga wewe.
I
ukiongea kajibu yako ni wrong, saa huyu mwingine atasoma like the whole career path.
Ehe.
Hey.
So no interruptions.
Okay.
Sawa.
Yeah.
Ukiongea upate sawa, but ukiongea ushindwe, the rest inasoma to the opponent.
Okay. All right.
Mko ready?
Aya.
Guess the player. Ligi ndogo, nilianza ligi ndogo, then to Malaga, then to Wazito, then to KCB, then to Mathare. Who am I?
KCB Mathare.
Oh, hii tumesema tuwape time.
Eh.
Tuwape time.
KCB Mathare.
KCB then Mathare.
Sio mwenye nafikiria.
Mwenye nafikiria amepitia AFC.
Tumuona hapa mtakaa.
I know.
Wazito, KFC, Mathare.
Ni rahisi sana by the way.
KCB Mathare.
Si anacheza Mathare.
Nani ametoka KCB? Oh, Rio.
Z.
Si
Brian Ocheng.
Hii ishakupita. Aha.
Oh, I didn't make best. Yeah.
Ah, Rio hakuchezea Wazito.
Z.
Ligi ndogo, yes.
Ndio nimefikiria.
Aha.
Shit. Nani ametoka KCB?
Hey, KCB Mathare.
Unajua jibu iko wapi? Jibu iko hapo hivyo kwa Wazito, KCB na Mathare.
Eh, that's the problem.
Jibu iko hapo.
Nani alikuwa wazi?
Na hajapitia timu ingine after KCB.
Nja tupe 5 seconds.
Hi.
Sawa, 5 seconds.
Jina ikuji.
Jaribu hiyo yenye tu inakaa mtu.
Nataka kufikiria KCB Mathare. Nani alitoka KCB last season?
Hii mtakuwa disappointed mkijua jibu.
Mi niko na idea.
Nataka kufikiria nani alitoka KCB last season.
Kata 4 3.
Hi. Nina?
Last guess.
Na try but naona Musa Masika but alipitia Gor
Aha.
Ni Mulu.
na alikuwa Wazito.
Hakuna jua nimefikiria Mulu and I was like, shit.
Mulu! Mulu!
Yes, iko Mulu.
Shit!
Oh, ligi ndogo na budget.
Alikuwa ligi ndogo eh.
Si nimekushow?
Erikson Mulu, pole sana kama una watch episode.
Tuliwaambia hizi maswali ni rahisi.
Ni rahisi.
Aki nimejiambia Mulu
Hizi maswali ni rahisi.
Mna overthink.
nikasema ah shit.
Mna overthink hapa.
I'm sorry. I'm sorry.
Who am I?
Yeah.
Nilianzia KCB, kienda Sofapaka, kienda Tunisia kidogo, Club Africain, nikarudi AFC, kienda Azam, kienda Tusker, kienda Gor Mahia, nikaenda St George, Ethiopia, nikarudi Tusker, sahii niko Sofapaka. Nimemtaja tu tena sahii.
I'm Frimiano.
Yes.
Hata mimi ndio nilikuwa
Correct.
Ni yetu tunaona kama ametembea.
nataka kusema. Eh.
Sorry.
Guess the player. Wazito, alafu Mathare, nikarudi tena Wazito. Nikaenda Liga Portugal 2, Estrela da Amadora. Sasa niko Middle East, nacheza Abha Club.
He.
Who am I?
He.
Hint. Center back. Center back. Yeah, center back.
Really?
Center back. Center back kama 6 kati hizo mbili.
Ataya papi?
Abha Club, Middle East.
Ako Abha Club.
Nimekutoa.
Nani anacheza Middle East?
Alicheza hii game ya Harambee? Alicheza.
Nur.
Hapana.
Nur anacheza Slavia Prague.
Alicheza hii game ya Harambee? Yeah, I think alicheza.
Hi.
Chen try.
Sawa.
Omurwa.
Yes.
Correct.
Oh.
Woo.
Alicheza, si ndo?
Eh, alicheza.
Oh, okay.
Ndo alianza ngumu.
Aya, huyu ni player wa juzi juzi tu, bado haja
Damn.
Hiyo mulu inaniuma.
I know.
Bado hajakula miaka.
Nilikuwa nafikiria Mulu nikajiambia, sijaiona Mulu.
My bro, unaona wafuasi wako ya?
I'm so sorry.
Bado hajakula miaka mob kwa grau.
Wow.
Alianzia Wazito, akaenda KFC, alienda German,
Ni hao wazito. Ni nini mbaya?
KFC.
KFC.
timu ya German
Wow.
Wow.
Oh.
Liga 3 huko chini.
Damn, bro.
KFC Uerdingen. Akakuja Wazito, akaenda Gor, sasa ako Mathare.
Na memtaja tu saa hii.
Musa Masika.
Musa Masika.
Correct.
Correct.
Haya.
Mulu, rudeni ya Mulu tujibu tena. Sawa.
Hiyo hajakula miaka kwa grau, but ni experience. Kariobangi Sharks.
Ah, hii Makumi anajibu.
Then to Vasalunds IF in Sweden. Marumo Gallants South Africa. Sayako FC. Wemae.
Ngoja.
Hiyo ni rahisi, hata wewe unaweza pata.
Oh, sorry.
Ako AFC.
Si give up.
Take KFC.
Ako FC sahi, yeah.
Ni striker.
Well, piganga ma yuruka ruka kaa
Kai.
At after AC?
nani?
Sahi ako FC. Sahi anacheza FC.
Before AC? AC.
Alikuwa SA Marumo.
Yule mwenye anaruka kaa nani?
Ba. Acha tupe hint.
Alikuwa hadi kwa page ya 433.
Ovela.
Yes.
Correct. Bao kutoka katikati ya pitch.
Ile free kick. Yeah. Aya.
Simekushow.
Ulianzia Kawa Sportif. Unaona hizi vitu ni rahisi.
Ah, it doesn't matter. Oh, Wazito. What's the deal with Wazito?
Na Wazito me.
Kwani mko na sponsorship?
Kawa Sportif kwani ni nini?
Ah, sawa, continue.
Wazito.
What? Ametoka akaenda Wazito tena pia.
Huwa akupitia huko.
Oh.
Kawa Sportif.
Imagine siwezi ona screen yako ni black, sioni
Sawa.
Ehe.
kitu.
Kawa Sportif. Thika United.
Huh?
Kenda Tusker.
Huh?
Sasa niko Posta Rangers.
United najua player wawili.
Tuwape hint.
Koja. Tupe hint.
Acha niwape physical appearance. Ana Madridi.
Wow.
Hiyo ni hint enough.
Ata hiyo ako Posta.
Maloba.
X.
Shit. Nani ako Posta ako na dread?
Nako Posta na Dredi.
Inayo najua.
Si ndio nafikiri nani ako Posta?
Apart from Maloba.
Ina najua itawauma. Itawauma.
Sema tutajaribu mpaka tupate, hakuna kutuuma.
Actually, huu ni player mwenye alisaidia Tusker kushinda title yao pia.
Bri sema.
Aliplay a significant role.
Umesema Tusker kwa hiyo nini yako?
Hint, midfield basi.
Tusker, Posta Rangers.
Nani ako Posta na Dredi?
Hint, midfield.
Napanga hapo naona watu nao watu wa Posta ni nani mwingine yako?
Si ndio
Time, time, time.
Posta na Dredi.
Aya, 5, 4,
Hiyo ni ya Bri.
Ah, just say it, just say it's fine.
3.
Who is it?
Jackson Macharia.
Ngoja.
Oh.
Yeah.
Hiyo sidhani ningepata.
Me too.
Really?
'Cause like Dredi post.
Macharia the last time Brian Otieno, the last time niliona Macharia akicheza game ya Posta sijui ilikuwa when.
Tunajua Brian wa Kipara peke yake. Yeah. Mbona try kufikiria Dredi? Anyway, it's fine.
Last season maybe.
Hajacheza in a while.
Yeah.
Anyway, guess the player Thika United, AFC Leopards, Tusker na Mungu FC Tanzania. Sako Pamba Jiji FC in Tanzania. Wamai, center back.
Kwanza mse alitufollow hadi.
Sasa sitajuaje mtu ametufollow.
Ah,
Exactly.
Anamshow tu.
Ni nini?
zi.
Na yeye
Tuna
Mbona una show
nimemwambia tu.
think out loud.
off?
Tuna think out loud.
Mbona una show off? Nje
Alikuwa
Big
Pamba Jiji najua
Tusker.
shout out by the eh?
nani?
Alikuwa Tusker. Hiyo time Tusker walishinda title yao.
Hebu rudia tena.
Center back.
Si mlikuwa TZ juzi.
Unajua Pamba Jiji najua nani?
Si mlikuwa TZ juzi.
What?
Unajua najua nani?
Like
Najua Tutegisi.
nataka tu tuwataje hapa watu wa Yanga. Si mlikuwa TZ juzi tu.
But tulienda kuona Kariokor bana.
Mngelikuwa mnatuliza za Yanga ni sawa. Nani ako Pamba Jiji shuali?
Ni Pamba Jiji.
Yeah. Jibu iko hapo hivyo, Tusker na Mungu.
Imagine mimi
Center back.
Mtu najua ametoka Tusker akaenda Namungo ni Kapaito peke yake.
Exactly.
Alafu after Namungo
Really?
Yeah.
kwenda Pamba Jiji. Tupe the first letter of the name.
Mwenye uko huko ni Tegisi.
Acha niwape initial CO. CO. Na si Christopher Ochieng Z. C. Hata nimewapea
Sema.
Tuendelee.
hint.
Makumi go on, just say.
Nimewapea di hint.
Who is it?
Sema tu.
Oruchum. Christopher Oruchum.
Aya. Watu wa TZ kindly.
I've never heard of him.
Kijana
Aina ya msipo Y.
Tulienda kuona derby jamani.
sawa, si wacha niwaseme huyo
Sawa.
Sawa.
mwingine. Enzia Kariobangi.
Duke Abuya.
Duka Boya.
Yo, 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 yo.
What?
Iko juu.
Hiyo tuko draw.
Mafans wake wako hapa.
We.
Tuko draw. Tuko draw hiyo.
Mafans wake wako hapa. Hiyo ni crazy.
We.
Yo.
We, we, we. Yenyewe.
Noma.
Kuna hint umepeana hapana, si ndio?
Zi, mi nimesema tu watu wa TZ.
Hiyo ni
Hajamaliza.
Watu wa TZ.
crazy.
Yes, nimesema tu watu wa TZ.
Watu wa TZ sahi ni wawili peke yake wenye walipitia Kariobangi. Either Duke ama Kapaito, hakuna mwingine.
Na Shafan hakupitia?
He was there.
By the way, Shafan pia alikuwa Kariobangi.
Eh.
Ani wenye huko ndio tulikuwa recently,
Hiyo ni crazy.
Hiyo ni crazy.
sawa.
Bro.
Tufungie hii story.
Sorry.
Anyway, second last. Thika United, KF Tirana on loan. Hii iko Albania, si mnajua? Gor Mahia akaenda Simba Tanzania, sasa anachezea Police. Who am I?
Muguna.
Rahisi.
Oh, agenda Simba alichezea Azam.
Mm-mm.
Shit.
Simba Police.
Kafupi.
Simba Police.
Ruiru export.
Ruiru's hottest.
Home ground.
Nimejua ni nani.
Nani Ruiru?
Nani?
Mi sijui watu wa Ruiru. Rongai na Ruiru.
Mi niseme
God.
Yeah.
Kahata.
Yes.
Correct.
Aya.
Mnasema Ruiru surely.
Sini export wa Ruiru.
Oh.
Yeah.
Watu wa Ruiru. Sasa mtu atajuaje ni mtu wa
Ruiru thenye.
I know,
Ruiru?
Ruiru
Like surely.
like what?
thenye.
Ruiru ndani.
Uple alianza Thika United, kenda KCB on loan,
Nini nyinyi na hizi Thika United na Wazito?
kenda Tusker, akaenda Kakamega Homeboys, karudi Tusker tena, akaenda Posta, sasa ako Kakamega Homeboys. Ni teammate ya Matasi.
Wala nyinyi.
Nani ametoka Posta akaenda Kakamega? Ni mtu tunajua.
Hapa ni mtu mnajua hapa kunaweza
Sai.
Mnajua.
kuwa na hint safi.
Ameenda sai.
Acha nifikirie. Kunaweza kuwa na hint gani hapa?
Amejoin sai. Posta Kakamega.
Well, hakukuwa, sidhani alikuwa na enough playing time Posta. Hakuwa na playing time enough.
Oh, ni kipa.
Anacheza position gani?
Si kipa. I think ni winger.
Kakamega walisign kipa mpya.
Ni winger.
So walikuja. Nakumbuka ndo
Amen.
Position gani?
I think ni wing. I think ni wing.
Nani hucheza wing Kakamega? My God.
Either ni wing ama ni ST.
Striker ni Shuma peke yake.
Okay, basi anacheza hiyo wing.
Mudavadi, Henry Omolo. Ama ni huyu
Ope jibu.
Mswahili, Mswahili, Mswahili.
anaitwa nani?
Ope jibu.
Shami Kibwana.
Shami si bado ako Posta, ameenda Kakamega when?
Si amerudi. Hujamcheki kwa game za Kakamega?
Shami Mwinyi si alicheza last weekend but one. Well, Posta.
Ako Kakamega.
Hata walicheza friendly na Kariobangi Sharks last week but one.
Ile yenye ulikuwanga Dandora.
Wakawachapa 3-0.
Yenye ulikuwa Dandora.
Acha tu confirm.
Hajarudi Kakamega.
Really? Ebu
Mimi
Mwinyi
check lineup.
najua amerudi walai.
Kibwana.
Ebu check
Mimi nimejua
Shami Mwinyi bado ako
lineup ya nini?
amerudi.
Posta, bado ako
Acha tu
Is that the
Posta.
confirm.
last question?
Yeah.
Yeah.
Ah, acha niende kwa page ya
Acha tu confirm mingi.
Angalini, bado
Kakamega.
Shami.
ako Posta, imagine.
Niulizeaje? Oh, Bria akiangalianga.
Kakamega wanapostingi lineup.
TZ ilikuwaje before turudi Harambee?
By then nyote wawili mlikuwa sio?
Experience ya TZ ilikuwaje? Experience.
Nyote. Atmosphere inaingia.
Ah, kuna.
Nyote.
It was awakening.
Ako Kakamega.
Ako Kakamega.
Kakamega.
Really?
Ako Kakamega.
Kwani si Windows zilifunga kitambo?
Si January?
Well,
Shami Mwinyi Kibwana.
ako Kakamega sasa tukiongea.
Mkimwongelea juzi.
Ewe tupe story ya TZ kwanza.
Ngoja kidogo, acha.
Bria anaangalia.
Kidogo, dakika moja tu. I am shocked. Shami.
Acha pia situongelee story za TZ. Duke Abuya.
Shami, kama
Hii ilikuwa crazy.
Mimi nilikuwa naona kwa story za wase.
simuoni hadi kwa lineup. That's interesting.
Bro, hiyo atmosphere ya TZ ni crazy malai. Duke Abuya, mlikuwa kwa hiyo gari yake, si ndio? Mafans wana crowd gari bro.
How come simuoni?
Ina give.
Wewe unaona hii game ya Harambee Stars kuna play yote ulifuata akitoka?
Aje nani?
Marcelo.
Si, as in crowd, uliona ki crowd kifuata?
Kwani nyinyi mlikadi saa ngapi?
Tulikadi.
Tulika hadi kila mtu akatoka.
So after wale waoga wapaka walikataa kuja kucheza game,
Waoga wapaka.
si Simba
I thought you were getting the Swahili.
I'm sorry, makosa ni yangu, sorry, sorry.
God damn, girl.
au paka waoga walikataa kuja game, si nini, Yanga still had to follow the protocol.
Sorry, makosa ni yangu.
So wao walikuja, they showed up to the game, they did the training. After wakamaliza training, wakangoja Simba wakame in, Simba wakuja, wao wakatoka. So it was, I think it was around 6 or 7 jioni hapo. And there were like 300 fans, actually hata more than 500 fans walikuwa hapo wanangoja their players wakuje. It was like the craziest they treat players like celebrities.
Huku Kenya jo. Okay, si ati nasema ati Marcelo ni si mzii, but Marcelo ni mzii. Hata mi ningekuwa hapo labda ningetaka kumgotea ama kitu kaa hiyo. But yeah, ndo nasema
Ungetaka bro, ungekimbia. Ulikuwa unawika. Acha nikushow, Jonito alikuwa anashinda
Hakuwa anataka.
ni crowd mzima, ni crowd mzima.
Marcelo kwa grao.
Yeah. Lazima ni support bana.
Yeah.
Lakini si tunakuelewa, si hata maplayers wa Sharks tunawapigianga nduru wakiwa hapo wakicheza.
But huwezi compare hiyo following ya TZ na Kenya.
So nakuelewa.
Ya Kenya, eh.
Juu hadi wasee nilikuwa naona kwa stori zenu wasee wanaambiwa songe songe gari iende bana.
Yeah. I think the Kenya, there was a time where like people, like a big crowd, not a big crowd, like people really used to watch Kenyan football a lot, especially during your time at Super Sport. And then when like everything went down, we started investing more on the European football. I think like sasa there's a new wave of people wanting to come and watch the local talent. But for them, it's like even the government will push for the fans to support the teams. And unaona kama hiyo siku yenye hiyo game ilistopishwa, our friend anaitwa Chris alikuwa anatuambia if nini President Samia was in the country, angewapigia tu awaambie, "On my behalf, play the game," and they would listen to her.
Yeah.
Like he was telling us the only people that these heads of the clubs, the chairmans, the president will respect ni President Samia.
Okay.
So she's so involved. I even watched when walikuwa na unveil the new jerseys for this season. Coach Samia, President Samia aliwapigianga simu wakiwa stadium Simba, because I believe she's a fan of Simba.
Yeah.
So aliwacall wakiwa hapo, so they had to put the call, the president is wishing every Simba fan nini this new season.
Wait.
That's how ingrained their nini is.
So grao ilisimamishwa tu ndio watu wasikie Samia kibonga.
Wa, keko kwa speaker nini akiongea.
Exactly.
That's crazy, man.
And even like I was talking about this with Sheng the other day. Tulikuwa tunaongea about how the celebrities have in Tanzania, they have wame take ownership of the clubs. You look at mtu kama, it's well known, Alikiba, Marioo ni fans wa Simba, then Diamond na Konde Boy ni wa Yanga.
Konde. Yanga.
As in, it's always like that.
Okay.
There's always someone. So I feel in a way that draws people to the stadiums, because ukiangalia the unveiling hiyo siku ya Yanga, those performances by the celebrities.
Okay.
So inaweza kakua, I don't care so much about football, but I hear Alikiba is going to perform. Obviously nitataka kwenda kuona. And it's sort of, I won't pay the same amount if I was to go to his concert. So slowly by slowly, ukienda huko uone akiimba, then after that uko like, "Ah, I have nothing to do, let me just stay at the stadium." Then uone kitu itakubamba. Next time hata kama Alikiba yuko, you'll be like, "Ah, let me just go to that."
Utajipata tu umeingia.
So they have this culture where they immerse themselves into their football. Maka kuna mtu alikuwa ananiambia another time, kukikuwa na game ya tuseme Yanga na Simba na kuna Manchester na nyingine, utaambiwa, "Wewe ngoja kwanza tumalize na Yanga na Simba, then hizo zako tutawatch. Kama itakuwa half time tutawatch hiyo."
What?
Yo.
Even Brie can tell you venye tulipita, people were wearing jerseys everywhere. Unapita kila mahali, watu wa pikipiki nini. Imagine if that was the culture in Kenya. Like,
But apart from the big two clubs, kuna hizi clubs zingine bado ziko na that mass following ama?
compared to Kenyan clubs, yes, but compared to Yanga na Simba, si hivyo sana.
Aha. Si hivyo sana. But at least wanajaza stadium like zao wakicheza.
Yeah.
Because football is, I think it's very important for the community there. Because right now, because the thing that I don't understand is why we are realizing right now that we don't have stadiums, yet football is a sport that's being played in Kenya. Like, that's very weird for me because we are building stadiums to host something, yet we are supposed to have stadiums that are already functioning. Like City Stadium has died, Kamtoyo has died, Woodley has died.
Yeah. Woodley.
But
Dandora plays at least 4 games a day per
Lakini
I feel,
weekend or something like that.
Dandora ikitumika sana ndio hiyo turf kataisha bana.
Vibaya sana.
And then what stadium be after
Itakuwa kaa Kamtoyoyo.
We
personally, I feel
Dandora?
don't have.
after Sunday, 23rd March, yeah? Hii game ya Harambee, I think tunaweza kuwa tumeona like the rebirth of the Kenyan scene, the rebirth of Kenyan football.
Yeah.
Yeah, but it's there.
Na
That's national teams football. So we have to wait
But club.
KPL
until yeah, so we have to wait until September, and then now we have the
club level najua itakuja.
Harambee Stars
The Chan.
return leg at the, yes.
game again.
But tukumbuke, okay.
So if Talanta and Sofapaka are playing, do you think people are going to attend? And do we
Now
No.
think it's going to be talked about the same with the
Where is
I feel
same wavelength as we did with Harambee?
Harambee?
Even though I think maybe we could have done better with billboards and everything, just to make sure everybody knows where to watch and things like that.
for a start, I think this Gor versus AFC game is going to be a starting point for us. Why? Unaona ile marketing yenye hii game ya Harambee ilipewa, hivyo ndio Gor na AFC imepewa. So Sunday I know ile stadi itakuwa imejaa. That is one. Two, Harambee si kila mtu alikuwa fan wa Harambee. Mi sijui out of nowhere.
Kuna wase walikuwa wamekuja kuwatch Auba pia.
Na kuna wengine tu walikuwa wanasema, "Ah, unaenda game? Sawa, twende." Na mtu ajui player wa Harambee, you get? Hata mtu ajui Auba ni nani. Hata Mario Lemina, kuna fan fulani tulikuwa tumekaa na yeye. Alikuwa anauliza, "Ah, unamjua si alikuwa achezea Wolves?" Sasa mimi niko, huyu jamaa anachezea Galatasaray, bro.
The whole time.
Asema, "Ah, huyu si anaitwa Lemina?" Naambia, sikuwa najua kwa Gabon.
Okay.
Si unaona? So I feel ni kama kutakuwa na change with this Gor AFC game. Let's wait and see.
But hii game iko na stake design. Hii game ikienda vipoa, watu wasivunje maviti and everything.
Yeah.
Unajua the moment wakishakuwa violent tena hiyo stadi tena imefungwa tena.
I think, yeah.
So hii game iko at stake sana.
But I think in a way, I don't, right now, I don't think, let me just speak for AFC. I don't think there's any sane AFC fan who would do that. Because we remember they've already been taken out of the Mozzart because of the fight that ilikuwa ile ya Mara Sugar.
Na kuna time walipanga fine.
Yeah.
Ilikuwa hivi, yeah.
So imagine being taken out of the Mozzart and then you uharibu ya Gor Mahia, you'd be banned again in Nyayo. And you remember they've already been banned at Ulinzi Complex. AFC can't play there. And I believe Shabana because of the last time walingoa viti.
Shabana.
Shabana na tunakumbuka.
So it's the high stakes are especially for AFC because they are the ones who are hosting the game. So they need to make sure stewards wako nini. But in the same way, Gor Mahia don't want to risk such a big game for them because this is their game in hand. They need to win this and they need their fans to be contained. So I think this is the trial and error. Kuona venye kutaenda. Juu wakimess up hivo, I don't think they will be given Nyayo ever again. So hizo nini, hizo derbies, the next derby which Gor Mahia will host, maybe wapeleke Mbaraki ama Macha ama
Macha.
Raila Odinga.
nini ama kitu ka hiyo.
Kama FC fans tutabehave, we promise.
No, but I think FKF planned it this way for the derby to be played after World Cup qualifiers, just in case anything happens.
That's up to you. Waribu.
At least we have time to rebuild the stadium because we need it for Chan.
Yeah.
Yeah.
So that's why, like, I think even though hopefully walikuwa nafikiria, but I think ni kama tume make it a habit, 'cause hadi tulikuwa game ya Sharks, ilikuwa Sharks AFC, maplayers wa Sharks walikuwa wanarushiwa machupa, like ni and then kuna mtu alitry kufanya hivyo VIP akafukuzwa, 'cause I mean, why would you do something like that?
Machupa, yeah.
Even if as a sane person, why would you do something like that?
Umejaa maji, yeah.
Like, kaa timu yako ni mbaya, ni mbaya, na kawa watapigwa, watapigwa.
Kubali tu.
Like, at the end of the day, unless unataka kuwa player pia wewe usaidie timu yako.
Kuna game nagojea sana, hopefully sijui kama itaichezea Nyayo, Shabana na Gor.
You know?
Naweza taka kuona tu juu unajua, yes, nimeona Shabana kuna venye imegrow as a community club nini, wako proper, wako na hadi to base to mafans kubebewa, sijui Shabana, sijui Embakasi, sijui Shabana, sijui Thika Road.
Yeah.
Kuna hiyo culture wamecreate na naweza taka wapatane na Gor tuone hiyo atmosphere inaweza kuwaje, ka inaweza replicate ka ya Gabon.
Oh, wako na mabranches.
As
Hadi
Yeah.
But mateams kadhaa ziko
AFC.
of right
nazo.
Lakini
Hadi AFC.
now,
FC Gor.
Shabana ndio wako na the biggest fan base because they are the ones who show up the most for their games, even bigger than AFC.
bro, unajua unaambiwanga utoe punch, namba utoe punch, ina sort transport, ina sort food, na transport ni to and fro.
Yeah.
Kenya na hope ni wako na database because you cannot count, because mimi si fan wa Sharks, but niko na jersey ya Sharks. So huwezi sema mi ni fan wa Sharks. Niko na jersey ya Mathare and all these other clubs, even Makumi.
Yeah.
But I hope wako na database ya fans wenye wanalipa even registration, membership fee,
Si wanakuanga nayo
Registration, true.
because that's very important.
ama?
Yeah.
No, do wanasemanga tuko na mafans wengi. Fans wenyu ni wangapi?
Ah, okay, yeah.
Tuko na fans wengi. But then beshte yangu, tukitaka kwenda nini games, naendanga na mabeshte wangu and we are five. Nao ni fan wa ball, so si fan wa club yako. So utaangalia stadium, everyone has jerseys, but si fans.
See.
So Shabana uko kwa database. Fans wao ni wangapi?
Yeah, how?
Even when it comes to EGM, so nafaa kuinclude Embakasi branch, Nairobi branch. How many members are in the Nairobi branch, for example? Do they know that? Because that's where we lack. Our database is chaotic. Because mtu ataringa, we have 80,000 followers. But then it's me, it's Makumi, it's you, it's not
Drugs.
Yeah.
their fans. So do we have that? I think we don't have.
A short story nimekumbuka kuhusu fanbase ya Shabana. I think during the start of this season, Shabana were playing against Tusker, Annex, Kasarani. And I think in the end, time ya matano, Shabana walipiga Tusker.
Shabana wakacheza na Tusker.
Time yenye matano alikuwa. Sijui kama ni Tusker, but Shabana walishinda hiyo game Annex. Ilisha 1-0, I think. Do you know these guys? Nikitoka kuona hiyo game, nilitoka mapema kiasi because I don't know, there was something I was going to do at home. Nikifika pale hivyo kwa hiyo junction ya Garden City, these guys literally blocked a whole lane katikati ya highway. Hii lane ya left hii inakuanga number 4. Well, hii ya left kabisa. Walifunga hiyo lane mzima kutoka huko hadi I think Allsops. Hata most probably wanaweza kuwa wameingia tao. Hapo nilijua Shabana wako na fan base ingine mad. Juu sidhani kuna team Kenya ishaifanya hivyo hivi karibuni.
Gor.
Ama
AFC
I think
Gor.
God do that.
washaifunga lane like that?
Gor.
Hadi Dandora wakitoka, they walk.
Really?
Gor zinakuanga hivyo.
We wait for them to make sure like washa tembea.
Hiyo ni crazy. These people started chanting kwa highway.
no, but Shabana fans are very dedicated.
Yo.
Yeah.
Very, like, that's one thing I love about them. And their club right now, it's the most organized.
Yep.
And they're the ones who look the most serious in the whole league. Like, they know what they're doing. They were the first ones to bring mascots, especially this season, to the whole.
Yeah.
Wanaingia na watoto wote wamevaa tujezi twao tudogo na nini hivo. They look so organized. You watch their games and unasikia wameingiza ticket sales 1.5 million. Then the same stadium, AFC wanaenda wanacheza wanasema wameingiza 600,000.
Hata CFC hata they don't announce by the way.
Wenda kula machipo.
Wako nako ka.
They are now, they started juzi.
Yeah, ni walianza kufosiwa wa announce.
Kitambo hakuwa na announce.
Si hadi game ya Harambee kuna kitu ilifanyika na tickets. Tunaweza mention?
Oh no. Well, explain. They said for, is it exit purpose or something?
Hata si
Like the stadium doesn't need to be full just in case of anything. And do you remember even where the screens were, kuna viti
but
Hakunanga watu hapo.
zilikuwa.
Hapo nyuma.
Yeah.
If you could see the screens, there were empty seats because of the screens.
Okay. Yeah. Okay.
And I think they even talked about it. Hussein mentioned it. They were not really ready for it because even the stewards who were hired are the same stewards who handle us when we go to Dandora. So they saw us.
Yeah.
They even saw me. They were like, I know you. So they were not ready for the crowd that were to show up.
Came.
And I feel like most people came there to occupy without tickets.
Now I have a question there.
Because when I went for my friend, I found people trying to walk in. So there's only so much a person can do.
Niko na swali.
Yeah.
Nyayo has 30K people.
40.
40.
Walisema
Moi Stadium hii kasa. Iko.
We don't have 30.
We have?
We were told.
it's 20, but they allowed 18.
Yeah.
Okay.
Lakini si kwani
Capacity.
So what happened
Like,
capacity yake
Yeah.
was it
okay.
It's not 30.
used to be 30, but there weren't any seats.
Yeah.
Okay.
Kumbuka ilikuwa just terraces.
terraces.
It was just the
The terrace, you remember?
So hiyo 40 ilikuwa
Yeah.
stairs.
There were no seats.
jaba.
So when they put the
It's the
Okay.
seat, it ilikuwa stairs.
ni stairs. Some like stairs. Yeah, stairs.
So what happened was when they put seats, Ili take, like unajua saa tukiwa hapa tuweza kaa watu
Kuna ako ka space.
This way.
watatu, but
Yeah.
Ah, kuna kwa space.
nikitengeneza kiti si hapa kuna space. So ilienda ikakula space, ikakula space until ikabaki the 20,000 seats, which 18,000 is what is supposed to be sat at. So that's what happened.
Sawa, tutumie basi hizo stats. We have 18 to 20K, yeah.
The biggest stadium now is Kasa.
Yeah.
Bas, mbona hatungepeleka hiyo game Kasa?
Nakos. It's not ready.
It's not ready yet.
Oh, sorry.
It's not ready.
It's not ready.
That's the main stadium for Chan.
Like it's
It's not ready.
Okay.
Because hadi tukienda training ya Harambee, they were using annex.
Okay.
annexes the nini.
And pia annex kuna mabati surrounding. Yo, kuna ground ingine inakuanga pale chini, so they're even fixing that one.
Yeah.
Wanatengeneza hiyo.
So like haiko ready kabisa.
Juu nimekumbuka iko na 60K seat, so I had a lot of
Yes.
Inakuanga 60, yeah.
questions running, yeah.
It's not ready.
Okay.